Na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Hiki ni kipindi mahususi katika kila juma kinakupitisha katika miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa gumzo katika juma husika. Juma hili kumekuwa na masuala kadhaa ambayo yametokea ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi inayoongozwa na Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Tumemwalika hapa studio ili kuweza kuyapatia ufafanuzi wa kina kidogo, lakini pia kuangazia ni kwa namna gani basi wizara yake itaendelea kuendana katika mwaka huu wa 2018. Naye kualika naitwa Nordin Selemani, tuwe sote mpaka pale tamati ya kipindi chetu. Karibu sana dokta.
Asante sana.
Kwanza hongera kwa sababu tangu umekuwa dokta hatujakutana.
Asante sana. Asante sana.
Lakini pia heri ya mwaka mpya.
Asante, heri nawe bwana.
Naam, umetoa matamko kadhaa katika juma hili. Moja ni tamko la kuzuia zile pasipoti za mafungu hasa kwa Watanzania ambao wanakwenda kufanya kazi ughaibuni. Mmegundua shida ilikuwa wapi hadi ukaamua kuja kwanza na zuio hili mpaka utaratibu utakapokaa sawa? Lazima tuweke sawa, ni zuio la ambapo kuna utaratibu na mchakato fulani unaendelea kabla ya kujiridhisha na kuona kama urejee kama ulivyo ama la.
Asante sana. Kwanza nashukuru kwa jinsi ulivyoliweka swali, kwa sababu wengine walikuwa wanaweka tu nukta kwenye passport za mafungu. Sasa wengine wakawa wananiuliza, sasa ikiwa tunaenda hija, unajua hiyo na yenyewe ni passport ya mafungu.
Yeah.
Umeweka vizuri kwamba wanaokwenda ughaibuni tena kwa shughuli ambazo hazijajulikana, si rasmi. Unajua shughuli ya mtu mmoja mmoja ni ngumu sana kuijua na kuirekodi kama nchi. Mtu anaenda mmoja, anaenda mmoja, anaenda mmoja. Lakini ikishakuwa group la watu ni rahisi kujua wanaenda kufanya nini. Kama watu wanaoenda hija tunajua wanaenda hija, na hata tracing yake tunajua wameshafika, wanaendelea na siku fulani wanarudi. Huu ni utaratibu mzuri ambao katika kuhakikishia usalama wa wananchi wako kama taifa inatupa kitu cha kusema kama wizara. Sasa kilichokuwa kinatokea kwa muda huu kwenye upande wa vijana, yanakuja tu maombi ya kundi la watu, wanasema wamepata kazi, wengine wanasema dereva, wengine wanasema kazi za ndani, na za aina hiyo. Lakini undani wake kwenye ufuatiliaji tumekuja kujua kwamba kuna kuwepo na vitendo vya kikatili sana hao watu wakishafika kule. Ni kundi kubwa limeenda kinyemela kwa lugha iliyonyoka, kwa maana ya kinyemela, kwa maana hata kama pana ubalozi wetu wanakokwenda, balozi hajui, ama counterpart ministry haijui. Kwa maana hiyo inapotokea wale walio organize kuwapeleka na wale walio organize kuwapokea, wakishakubaliana tena na wengine terms zinakuwa kati yao. Wakishafika kule aliyewapeleka hayupo, yuko aliyewapokea. Wizara haijui, nchi haijui. Wakifika kule, baadhi tu ya matatizo ambayo tumekuja kujua na ni kweli yanatokea. Kuna wengine wakifika kule kwanza wananyang'anywa passport. Kuanzia wanavyoingia passport zao zinakusanywa. Halafu walipelekwa kwa kuwa facilitated, kwa kufanyiwa mpango. Kwa maana hiyo hawana hata fedha ya kurudi, hawana passport ya kurudi. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo, moja wanakuwa ni kama mateka. Na wakishakuwa kama mateka, maana yake hawana uamuzi juu yao tena. Wanaweza wakafanyiwa vitendo vya kikatili, wanaweza wakanyimwa haki zao, lakini pia wanaweza wakawa forced kufanya majukumu ambayo sio walioambiwa wakati wanaondoka.
Okay.
Sasa akiwa mtu mmoja mmoja na ameondoka kwa kutoroka na ameondoka mmoja mmoja, tunaweza tusijue sana utawala wa jambo hilo ukoje, lakini tukasema angalau kwa makundi lazima tujue hao watu wanakwenda wapi. Kwa hiyo hatutazuia watu kwenda, lakini tunachosema lazima pawe na utaratibu ulio rasmi wanaenda wapi.
Okay.
Kwa mfano mzuri niliotolea Kwa mfano juzi hivi Kenya walikuwa wanataka madaktari kwa makundi.
Mm.
Walisema rasmi. Walisema rasmi tuna upungufu wa madaktari, tunataka madaktari kadhaa. Maana yake hata wangeenda wala hata passport wasingenyang'anywa.
Mm.
Hilo ni jambo ambalo tumeliona. Lakini lingine, kumetokea vitu vya kikatili. Ninyi mnafuatilia hata kwenye social media. Watu wanaambiwa njooni huko kuna kazi, wakifika kule kuna kuwepo na mistreatment. Sitaki kutaja nchi kwa maana ya masharti ya kimahusiano ya kimataifa, lakini unaona kuna watu wanapigwa vibaya sana.
Mm.
Unaona watu wanapigwa, tena sio kupigwa tu. Kuna moja ambayo ilinikasirisha zaidi, watu wanachoma choma mtu kwa kisu kikali.
Yeah.
Mimi nimekulia jamii ya kifugaji, hata mbuzi wako tu huwezi ukamchoma hivyo. Hata mbuzi wa jirani yako huwezi ukamchoma hivyo. Huwezi ukachoma choma kisu hivyo mbuzi wa jirani yako. Yaani hivyo. Lakini watu wanamuona mwenzao aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu, anamuona na rangi anafanana naye, na taswira anafanana naye.
Mm. Mm.
Anachoma choma kwa kiwango hicho. Lakini nimeona wengine wakisema wanapelekwa katika baadhi ya maeneo, na kuna wengine walikuwa wanasimulia vile vile
Mm.
kwamba kuna watu wanauawa alafu wanapewa kazi za kuzika ile mili, yani anahangaika kuzika mili the whole day na haijulikani yeye akimaliza hiyo na yeye kitu gani kitafuatia. Kwa hiyo vitendo vya kikatili vingi vingi vya aina hiyo. Lakini kuna wengine nimeelezewa anapelekwa maeneo, anaambiwa watafanya kazi kwenye hoteli, anaambiwa tu hivyo atafanya kazi kwenye hoteli.
Mm.
Najua labda sijui nitakuwa kama Serena hivi. Anaambiwa anafanya kazi kwenye hoteli. Wanaenda mpaka huko, wakifika kule passport wananyang'anywa. Mipango ilifanywa na mtu mwingine, na aliyefanya mipango alishabaki huko. Simu hana.
Mm.
Anakuta kazi zenyewe ni za dangulo. Kama passport hana, hana fedha ya kurudia, fedha zinakusanywa, yeye ameshapelekwa kwenye kazi za aina hiyo. Maana yake ni mateka huyo mtu.
Mm. Hapo hapo waziri, pia kuna klabu ambazo mmezifungia hapa na msema kwamba moja ya vitu ambavyo wanavifanya ni kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Kuna Tanzania wanachukua hapa wanapelekwa huko, lakini kuna watu wengine wanachukua raia wengine kutoka mataifa mengine na wanakuja kufanya kazi hapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tatizo mmelibaini kubwa kwa kiwango gani?
Ya, ni kubwa kwa sababu hata mimi nilipata malalamiko hata ya baadhi ya taasisi za kidini zilikuja kulalamikia jambo hilo kwamba linaenda kinyume na imani na kinyume na tamaduni zetu.
Mm-hmm. Yeah.
Lakini si hiyo tu, pia katika individual levels walisema kuna linasababisha matatizo kwenye ngazi za familia. Kuna watu wana abandon familia zao.
Yeah.
Na nilituma vijana kwanza wakalifanyia kazi na hivi sasa litakuwa endelevu kufanyia kazi, na wale watu walijitokeza nilipotoa maelekezo yale wameabaidi kwenye hayo masharti, na wale watu waliokuwa wanakuja kwa utaratibu huo nimeelekeza wale ambao walikuja na wamefanya kinyume cha utaratibu ule warudishwe makwao.
Okay.
Na yeyote atakayekuja akigundulika alisema anaenda holiday lakini anafanya vitu vingine ambavyo sivyo, alisema anakuja kwa business na amekuja kwenye vitu ambavyo sivyo, hatua hizo zichukuliwe mara moja. Kwa hiyo lenyewe lilikuwa linajitokeza kwa kiwango hicho. Na tunaendelea kuweka utaratibu mzuri na counterpart wetu na partners wetu, I mean wizara nyingine ambayo na yenyewe inashughulika na mambo haya. Tunaendelea mara kwa mara kujadiliana kuona namna nzuri ya kufanya kazi hiyo kwa pamoja tuweze kuliweka sawa. Na hili la vibali lenyewe tulishaongea vizuri kabisa na tumekubaliana wote na wizara inayoshughulika na vibali vya kazi, na sisi tutaenda sambamba kuhusu kwenye kuamulia masuala haya na kwenye kuchukua hatua hizi, na hata hivi tulivyofanya hivi na wenyewe kule wamechukua hatua vile vile.
Mm.
Kwa maana hiyo, hicho ni kipengele kimoja, lakini kipengele kingine ambacho kinafanana na hicho, kuna wengine wanachukua ndugu zao kabisa.
Okay.
Mtu anasafiri, anarudi, anasafiri, anarudi. Mdogo mtu anaanza kuona kama kaka mtu mambo yake anaenda vizuri, anasafiri, anarudi. Mara anamwambia Twende nimekutafutia kazi. Anaenda kule, anaenda anamwacha kwa rafiki yake, nisubiri kwanza hapa hapa.
Mm.
Kama vile bado anaendelea kuseti mishemishe gani sijui kwa wao wanavyotumia hizo lugha, niko kwenye mishemishe.
Mm.
Baada ya muda yule mdogo mtu anaambiwa, wewe kwa mujibu wa makubaliano yetu na kaka yako huondoki mpaka atakaporudisha kwanza fedha, tumempa mzigo. Kwa hiyo kama hizo centers ziko tofauti tofauti katika eneo husika, ndipo unakuta mtu ameondoka na watu kadhaa anaenda kuwaweka rehani.
Yeah. Mm.
Na tumehangaika na hayo, yalishajitokeza, ulisema ukubwa wake hata ukoje, na hata siku ile mliniuliza hivyo. Wakati katika majira tofauti tofauti tumeshakumbana na masuala ya aina hiyo kwa familia zaidi ya 6. Na zingine ni mbaya zaidi, unakuta aliyefanya hivyo ni ndugu ambaye yuko bloodly related, wana uhusiano wa karibu kabisa kabisa. Sasa anavyokawia kurudisha fedha hiyo, ama ikawa bahati nzuri akanasa kwenye mkono wa sheria,
Mm-hmm.
na walikubaliana yule mtu haachiwi mpaka fedha irudi. Kwa hiyo kule anakuwepo mtu aliyepelekwa kwa kuambiwa anaenda kufanya kazi, anajikuta katika matatizo ambayo hayakutarajiwa. Na ni kitu kinakuwa very serious kwa sababu hana passport, hana hela ya kurudia.
Mm. Katika hili la watu kuwekwa rehani, mara nyingi sana ilikuwa inajitokeza kwa wale wafanyabiashara wa dawa za kulevya, lakini pia inaonekana hata watu wengine ambao wanaenda kuchukua fedha kwa baadhi ya watu huko mataifa mbalimbali wanafanya vitendo kama hivi. Kuna takwimu ambazo labda mnaweza mkawa mmezipata kwa ujumla wake, labda Watanzania wangapi ambao wameshawekwa rehani, na kama serikali sasa mnafanya nini ili kuweza kuwasaidia hawa ambao wametelekezwa tena kama ulivyosema, wengine na ndugu zao kabisa wa damu?
Kwanza kwa wale ambao kuna kwenye maeneo ambako kuna balozi, balozi zimejitahidi sana kusaidia watu ambao wanajikuta katika matatizo, na hasa hasa ikionekana bado wanaweza wakasaidia pia kuua mtandao ule.
Mm-hmm.
Na kwa sababu mazoezi ya aina hiyo mengine yanakuwa endelevu, ndio maana hatusemi sana kwa ajili ya usalama wa watu wenyewe wanaofanya shughuli hizo.
Okay.
Lakini tuna mataifa zaidi ya 10 ambayo kumekuwepo na trendi kubwa zaidi za watu na matukio ya aina hiyo.
Mm.
Na ili ni zoezi endelevu na wenzetu wanaliendelea nalo kwa umakini mkubwa sana. Nisije nikawavurugia kila hatua wanazozifanya. Itoshe kusema kwamba lilishakuwa tatizo kubwa sana. Na hata kufanya mtu akishataja kuwa ni Mtanzania, upekuzi wake uwe unakuwa wa tofauti na abiria wengine.
Mwingine. Mm.
Kwa maana hiyo, hicho si kitu kizuri kwetu sisi kama nchi. Ndio maana tunasema lazima tunachukua hatua hizi na lazima hatua hizi zichukuliwe sasa. Ndio maana utaona kazi kubwa ambayo imefanya. Na mimi nimpongeze sana na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi alivyosuka upya tume ile inayoshughulika na mambo ya madawa ya kulevya.
Mm.
Na lengo kama alivyosemea Mheshimiwa Rais, ifike mahali kila watu waone kwamba hii si shughuli ya kufanya. Si shughuli ya kufanya. Na hii, na kukabiliana na mambo ya aina hiyo wala hakuhitaji uungwana, kwa sababu ni mambo yanayoteketeza, yanateketeza generation, yanateketeza kizazi na kizazi.
Mm.
Kwa maana hiyo ukiangalia kwa vipindi mpaka hivi sasa unaona kelele hiyo inaendelea kupungua. Bado tunahitaji kukaza zaidi hapo ili kuweza kuhakikisha heshima ya Tanzania inarudi katika mahali pake, kwamba ni nchi ya waungwana, sio nchi ya kutilia mashaka kila wakati.
Mm. Yeah. Moja ya vitu ambavyo haitakuwa nimetenda haki bila kuuliza ni kuhusiana na namna ambavyo mmeweza kufanikiwa katika swala zima la Kibiti katika mwaka wa 2017. Kulikuwa kuna shida kubwa, lakini hatimaye sasa maisha yameanza kurejea kama ambavyo yalikuwa awali. Mwanzoni ilikuwa tafrani kubwa sana na hata ilikuwa likionekana kama ni eneo hatari sana. Mnaweza mkasema kwamba mmemaliza
Sisi kama wizara masuala ya usalama ni masuala endelevu. Vita ya Wizara ya Mambo ya Ndani dhidi ya uhalifu si vita ya kusubiri tangazo. Haina tangazo. Kwa hiyo sisi tuko kazini mara kwa mara, kila wakati, hamna likizo. Kwa maana hiyo tunashukuru na jitihada kubwa na za maelekezo na za msaada kutoka kwa viongozi wetu wakuu, kwa maana ya kuhakikisha kwamba maeneo yote yanakuwa salama. Utakumbuka kwamba tulitaka pawe na kanda mkoa maalum wa kipolisi, jambo lile lilifanyika, lakini pia na maelekezo ya mara kwa mara na misaada ya mara kwa mara, kama ambavyo Rais alisemea tangu mwanzo kwamba hataki kuona hata kitongoji tu kusema hiki kimeshindikana kuhusu uhalifu. Nakumbuka siku anawaapisha wakuu wa mikoa, lakini hata siku anawaapisha wakuu wa idara hizi zilizoko ndani ya mambo ya ndani.
No.
Lakini hata mimi wakati ananiapisha, hatutaruhusu kitongoji kuonekana kwamba hicho kimekubuu kwa uhalifu. Kwa maana hiyo, hiyo ni sehemu mojawapo, lakini tutaendelea na maeneo mengine yote, na utaona sio hiyo tu ya maeneo yaliyokuwa yanajitokeza ya aina hiyo. Tumeendelea pia hata haya mambo ya usalama barabarani. Utaona na yenyewe ilikuwa moja ya pasua kichwa sana, mpaka watu walikuwa wanaogopa kusafiri mwisho wa mwaka. Wengine walikuwa wanadhani labda ni kafara hizi. Lakini utaona kwamba hiyo chinja chinja na yenyewe inaendelea kuwa tofauti na ilivyokuwa inatokea katika vipindi tofauti. Ndio maana tunasema yeyote anayefanya mizaa ya aina hiyo lazima hatua kali zichukuliwe. Hata juzi niliona wale wanafanya mizaa
Barabarani.
na mabasi barabarani. Nilielekeza wachukuliwe hatua kali, na watu wanaoweza kufanya mizaa ya aina hiyo hawapaswi tena kuruhusiwa kuendelea kuwa barabarani. Kwa hiyo nilisema watu wangu wachukue hatua kwanza za kipolisi, lakini pia wawasiliane na wanaotoa leseni kwamba watu wakishafika hatua hiyo yani ili watu wengine wajue kwamba kumbe hii si issue ya kucheza cheza tu hivi. Wanatakiwa wanyang'anywe leseni watu wanaokosa umakini wa kiwango hicho barabarani. Kwa maana hiyo, hilo ni moja ya eneo, lakini bado tunaendelea na maeneo mengine ambayo yamekuwa yakijitokeza tokeza katika baadhi ya maeneo. Ukienda huku kanda ya ziwa huku kuna vitu vingi zaidi vinavyojitokeza vinavyohusisha mauaji ama ya masuala ya kishirikina ama masuala ya ugomvi wa mali. Kwa hiyo hayo na yenyewe ni maeneo ambayo tumeendelea nayo kwa kiwango kikubwa, huku tukichukua hatua, lakini pia kutoa elimu. Unajua maeneo mengine watu wetu ni elimu tu, uelewa wa hayo masuala. Mimi nakumbuka maeneo mengi ambako taasisi za kidini hazijafika sana, hivyo vitu vya kishirikina shirikina na vya kimani kimani hivi viko vingi zaidi.
Okay.
Hata kijijini kwangu nakumbuka kabla ya nyumba za ibada hizi kuwa nyingi nyingi sana, yalikuwepo kuwepo sana haya ya watu kuuana kwa imani za kishirikina, lakini imeenda imeisha sana hiyo. Kwa hiyo hata juzi nilivyokaa na mashehe pamoja na mabishops na wenzao, niliwaambia hebu tembeleeni na maeneo hayo ambayo hamjaanzisha taasisi zenu. Hii mauaji ya imani za kishirikina yako mengi sana.
Yeah.
Tunapoteza maisha ya watu kwa hisia hisia tu, kwa wapiga ramli.
Moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikitajwa bado, licha kwamba kwa sasa polisi inasifiwa imekuwa ikifanya kazi kwa weledi, lakini bado kumekuwa kuna dosari za hapa na hapa. Moja ya vitu ambavyo wiki hii pia vilisemwa ni pamoja na kauli ya waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla akisema kwamba jeshi limekuwa likikalia taarifa sasa za yule mwanaharakati wa Afrika Kusini Wayne Rotter. Mna kauli yoyote kuweza kulisemea hili ambalo nalo linaonekana kana kwamba polisi hamjafanya kazi yenu barabara ambayo kitengo kipo chini yako waziri?
Hapana, sio kwamba hawajafanya kazi barabara. Moja, ukimsikia waziri hata yeye mwenyewe anasema moja aliyefanya hayo aliuawa na mwingine akakamatwa. Maanake kuna hatua ambayo ilishafanyika, na kwa hizo zingine alizoziongezea, sisi kama wizara tunafurahi tunapopata vyanzo vya taarifa, Ukishapata vyanzo vya taarifa, linalofuatia ni kuchukua hatua, na ukishapata vyanzo vya taarifa hivi kazi hiyo inaendelea, kwa sababu sisi shughuli yetu ndio hiyo hiyo ya kushughulika na uhalifu. Kwa hiyo tukipata taarifa za uhalifu actually tunakuwa tumepunguza ule mlima wa kutafuta taarifa hizo za kujua kwamba kuna uhalifu huko mahali hivi. Kwa maana hiyo hakuna mhalifu atalindwa, watachukuliwa hatua, na hata kabla hajasema tulikuwa tumewasiliana na nilishaikabidhi hiyo jambo kwa IGP na linaendelea na kazi.
Maneno haya, maneno aliyosema kwamba labda siku 7 kama shughuli hii haitofanyika atamwambia rais, yameteteresha shughuli yenu na utaratibu wenu wa kushughulikia hili.
Linafanyiwa kazi. Yeah, no, actually rais alishatupa kazi.
Okay.
Rais alishatupa kazi na hiyo ndo kazi aliyotupatia. Na ni wajibu wetu si tu haya masuala ya kiusalama, ni wajibu wetu sisi kufanya kwa sababu ndo kazi tuliopewa. Na mara zote dakika yote tunapofanya kila jambo, yani rais yupo. Rais yupo. Kwa maana hiyo haiwezi ukatetereshwa kwamba nitamwambia rais. Yani hata rais bila kuambiwa, hata bila kuambiwa rais, hata rais bila kuambiwa, tusipofanya kazi yupo. Maana yake tuna wajibu ambao tayari ametupatia. Ndio maana nasema sisi kupewa taarifa za nyongeza hizo kama wizara actually inaturahisishia kuchukua hatua, kwa sababu tunahitaji taarifa za uhalifu kila dakika kutoka kwa kila Mtanzania. Na tunapopata taarifa za uhalifu wa aina hii wa aina hii, hatupuuzi taarifa hata moja, tunafanyia kazi kila taarifa.
Tunaelekea katika chaguzi mbili katika majimbo mawili na kata wastani wa kata 5 ambazo zitakuwa katika uchaguzi. Nakumbuka uchaguzi wa mwisho ambao vyama vya upinzani vilishiriki ulikuwa ni uchaguzi wa kata 43 ambako mengi yalitokea. Watu walikuwa na malalamiko, wengine wanasema kulikuwa na vitendo vingi vya kujeruhiwa watu, watu walishambuliwa. Safari mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba kampeni hizi zinakuwa za kistaarabu na jeshi la polisi inahakikisha mambo yanakwenda katika utaratibu murwa kabisa?
Ya kwanza, rai yangu kwa Watanzania wote, wanatakiwa wajue kwamba ustaarabu wa demokrasia, ustaarabu wa demokrasia ya vyama vingi, uamuzi unafanywa kwa kalamu, sio kwa panga.
Okay.
Uamuzi unafanywa kwa kalamu, sio kwa panga.
Kwa kalamu.
La kwanza hilo ambalo ni rai yangu kwa Watanzania. Wanatakiwa wajue kwenye multi-party democracy uamuzi unafanywa kwa kalamu, sio kwa panga. Uamuzi wa kufanya kwa panga si wa demokrasia, ni wa jambo lingine kabisa. Sijui hilo ni wao wanajua wanaobeba mapanga. Kwa hiyo rai yangu ya kwanza, watu wajue uamuzi wa multipartyism unafanyika kwa kalamu, sio kwa panga. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wanatakiwa wajue kabla ya hiyo kalamu, yeyote anayeshiriki kwenye masuala ya kampeni anafanya kitu cha kikatiba kabisa. Katiba imemruhusu afanye hivyo, na atafanya katika eneo hilo hilo. Kwa hiyo usimshangae kuona yuko eneo hilo. Huwa naudhika sana kuona kwamba eti polisi waende kuamulia msafara wa chama fulani na chama fulani wanapishana. Mlitegemea mpishanie wapi? Barabara ya CCM ni ile ile, barabara ya Chadema ni ile ile, ya TLP ni ile ile. Kwa maana hiyo kila mmoja atakapokuwa anaenda kwenye kampeni atapita kwenye eneo hilo hilo, na sisi tunapishanisha watu, sio chui na mbuzi.
Hilo hilo.
Kwamba wakionana tu safari imeisha. Uchui alikokuwa anaenda anaacha na mbuzi alikokuwa anaenda anaacha. Hii ni aibu kwa nchi ambayo imeshakuwa na vyama vingi kwa muda wa kutosha. Yaani wanatakiwa watambue hilo kwamba kazi ya askari wanatakiwa wakashughulika na mambo ya ujambazi, uhalifu, sio kupishanisha msafara wa vyama vya siasa eti hawawezi wakapishana. Barabara ni hizo hizo wanazotakiwa kutumia na eneo ni hilo hilo. Kama ni eneo la uchaguzi, kama kuna chama A kiko kwenye uchaguzi, B kiko kwenye uchaguzi, C kiko kwenye uchaguzi, kwenye eneo hilo hilo, maana yake watapishana humo humo. Na kila mmoja atakuwa na jezi za chama chake. It's awkward kuona kwamba eti hawa watu wanakasirikiana kuonana. Hilo ni moja ya jambo ambalo raia wanatakiwa watambue hilo. Lakini la tatu wanatakiwa watambue wao. Niliwaambia hata siku moja nilienda, Wapi huko Tunduma, nikakuta wakati uchaguzi mkuu nikakuta wameuana. Nikamwambia ninyi mnaouana watu wa ajabu kabisa kabisa, kwa sababu mnauana kwa nini? Eti mnagombania hapa, mnanadi mbunge mpaka mmekatana mapanga, alafu ninyi mnakatana mapanga hapa, hata bungeni hamwendi. Sisi tunaoenda bungeni tukifika tu pale siku mbunge amemaliza kuapishwa, jioni tunatafuta wapi nyama choma iko. Ninyi mmeshasababisha wajane, yatima na vinginevyo. La tatu, Wizara ya Mambo ya Ndani haiwezi ikavumilia ukatanaji wa mapanga. Ndio hapo ndipo polisi wangu ambapo wanaingia. Sasa watu wanasema polisi wamekuja. Sasa hawawezi wakaja. Wasipokuja ndio mimi nitaonekana wa ajabu. Haiwezekani watu wakakatana mapanga alafu sisi tusiende. Haiwezekani watu wakapigana marungu alafu sisi tusiende. Hebu na wafanye siasa za kawaida tu, wapishane, washindanishe hizo qualities za wagombea wao. Waseme tu sisi tuna mgombea bora kwa namna gani, wasikatane mapanga, waone kama kuna polisi ataenda kuwakamata. Lakini hatuwezi tukaruhusu watu wakauana alafu sisi tukakaa kando tukasema ni uchaguzi. Hamna uchaguzi wa aina hiyo. Kwa hiyo rai yangu uchaguzi uende kwa amani na usalama, na watu wazingatie ninayoyasema. Wafanye uamuzi, wafanye kampeni na wafanye uamuzi kwa kalamu. Sisi tutakuwa tunaendelea na mambo mengine ya uhalifu, lakini ukifanya uhalifu hata kama ni kwenye uchaguzi, tunakuchukulia kama mhalifu mwingine yote yule, kwa sababu hatuwezi tukaruhusu watu wafe.
Tashughulikiwa.
Hamna demokrasia ya kuua watu. Yeah.
Naam, tumekuwa katika mizani ya wiki hii leo na waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Tulikuwa tukizungumza baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza, lakini tulimalizia na kuhusiana na swala zima la kuelekea kwenye chaguzi ndogo. Rai yake amesema, Mtanzania usikate panga Mtanzania mwenzio, hakikisha kwamba unatumia kalamu yako kwenda katika chumba cha kupigia kura kuchagua yule ambaye unadhani ni sahihi kwako. Imekuwa ni fahari sana kuwa nawe Dokta.
Asante sana.
Nimefurahi sana kuwa nawe siku hii ya leo. Naam, ni Dr.
Asante sana.
Mwigulu Lameck Nchemba. Unaitwa Nurdin Selemani. Tumekuwa sote katika mizani ya wiki kwa siku ya leo. Tukutane tena juma lijalo kwa mengine zaidi katika mizani ya wiki. Mwandaji wa kipindi hiki amekuwa ni Jamal Hashim. Kwaheri kwa leo.